تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا معين له ولا وزير له ولا شبيه له ولا ند له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu katika wasia wake wa mwanzo na wa mwisho ni kumwogopa yeye. Ikhwata al-iman, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadith sahihi anayoipokea Imamu Muslim iliyosimuliwa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala li Ashajj ibn Abd al-Qais inna fika khaslatayn yuhibbuhuma Allah. Bwana Mtume Muhammad alipokutana na bwana huyu Al-Ashajj ibn al-Qais au Ashajj ibn Abd al-Qais, alimwambia, wewe bwana, kuna mambo mawili unayo, mambo mawili hayo yuhibbuhum Allah, anayapenda Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Mambo mawili haya ni katika sifa mahmuda, tabia njema ambazo anazipenda Mwenyezi Mungu. Na ukishakuwa na mambo anayoyapenda Mwenyezi Mungu, taban uko katika njia ya kufaulu, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakupenda, na hakupendi Mwenyezi Mungu isipokuwa atakuweka palipokuwa wa vipenzi vyake. Fama hatani alkhaslatani allatani yuhibbuhum Allah, ni yepi hayo mambo mawili ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda? Tuyasikie, huenda nasi tukajipamba nayo tukapendeza tukapendwa. Mambo mawili haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia la shaj, alhilmu wal anah. Alhilmu wal anah, alhilmu wal anatu. Mambo mawili hayo, moja ni inaitwa alhilmu kwa ha, nyingine al-anatu. Ni nini maana ya alhilmu? Al-anah ni upole, upole, umakini, Mtu akawa mtaratibu, akaamiliana na watu kwa upole, hakuna hidda, hakuna ukali wala papara wala papatiko, mtu mpole. Nini maana alhilmu? Shurahu alhadithi wamezungumza sana kuhusu sifa hii, lakini tafsiri zao zote na sharhi zao zote zinaonyesha katika jambo moja. Wapo waliosema alhilmu huwa sabru ala jahalati aljahilin. Hilma maana yake ni uvumilivu wa mtu kuwavumilia wajinga ujinga wao. Asabru ala jahalati aljahilin, kuwa mvumilivu kwa ujinga wa wajinga, ukasubiri kana kwamba ule ujinga haukukutikisa wala kukukera wala kukuudhi, ukawa mambo yanakwenda sawa sawa kana kwamba hakukuwa kitu chochote. Ni sifa ya alhalim, alhilmu, asabru ala jahalati aljahilin. Lakini pia wanasema watu huwa wako asnaf tatu. Sisi watu mara nyingi tuko aina mbalimbali, ndio maana anasema annasu maadin, watu ni madini, kama adini dhahabi walfidda, kama vile unavyoyaona madini, kuna dhahabu, kuna fedha, kuna lulu, kuna almasi, kuna shaba, na watu huwa wako madini tofauti tofauti, yani tabia tofauti. Kuna mtu ambaye sari'ul ghadab bati'ul auda. Mtu mmoja yeye ni mwingi haraka, mwepesi kukasirika, hasira zake ziko karibu sana. Tujichunguze sisi katika watu aina hii, utajipata wewe uko katika fungu miongoni mwa mafungu matatu haya. Sari'ul ghadab, yani mwepesi wa ghadhabu, jambo si jambo zimepanda. Mara nyingine wala kitu yeye hakimuhusu, lakini kutokamana na mazingira kinamuudhi yeye na kumkasirisha yeye, na hasira zinapanda yeye. Aliyefanyiwa anacheka, yeye amekasirika. Sari'ul ghadab. Lakini pamoja na kwamba yeye ni mwepesi wa kukasirika, bati'ul auda, kurudi kutoka katika hasira inamchukua muda mrefu sana. Sasa ni mwepesi wa hasira, lakini kurudi akawa katika hali aliyokuwa kabla ya hasira itamchukua muda. Kuna watu ukiwakera, mkigombana Ramadhani, zitapita Ramadhani mbili ndo muje msuluhishane. Imepita miaka miwili, analikumbuka lile jambo, nasema mimi na yeye hatuna msalie Mtume, na anasema kwa maana hiyo. Wengine ndo hampatani kabisa, anasema tutaonana mkunazini. Yani hasira zake haraka haraka, na kurudi batiul auda. Na kuna mtu anakuwa sariul ghadab sariul auda, ni mwepesi yeye wa hasira, haraka haraka anakasirika, lakini kurudi hapo hapo naye anarudi, yamekwisha. Amekasirika haraka, lakini amerudi haraka. Alhalimu sio hawa wawili wote. Anawezekana mtu wa pili kidogo akaja kuipata njia, lakini bado hajafikia kwa mtu anaitwa alhalimu au mwenye alhilmu. Lakini mtu wa tatu ambaye huenda huyu ndiye tunayemzungumza hapa, anasema ni batiul ghadab sariul auda. Batiul ghadab sariul auda. Huyu kukasirika kwake ni mzito, si mwepesi, inamchukua muda kukasirika, lakini kurudi anarudi haraka mara moja, pamoja na kwamba hasira zake zilikwenda tadrijian, kidogo kidogo, lakini kurudi kwake ni haraka. Huyu ndiye tunayemzungumza, na sifa ya watu aina hii ndiyo sifa ya viongozi tunaowataka.
Ndiyo sifa ya mababa waliokuwa wanachukua control ya nyumba zao, ndiyo sifa ya wazazi wanaotakiwa, ndiyo sifa ya walimu tunaowataka, ndiyo sifa ya masheha tunaowataka, ndiyo sifa ya walimu wa madrasa tunaowataka, ndiyo sifa ya kila mtu ambaye nyuma yake ana jamhuri ya watu wanamsikiliza, wanamfuata, wanamuiga, wanasoma kutoka kwake. Batiul ghadabi sariul auda, ni mzito wa hasira. Si kwamba akasiriki kabisa. Ndugu zangu, hakuna asiyekasirika, ni tabia katika tabia za wanadamu, na tunayapata mengi ya kutughadhibisha, lakini huwa watu huficha hasira zao, huamiliana na nafsi zao, namna ya kukontroli hali zao, na hao wamesifiwa katika Qur'ani, walkadhimina alghaidh. Si kwamba hawakasiriki kabisa, waliozuia hasira zao, kadhama ghaidhahum, unakasirika. Ndio maana ulama wanasema man isturdiya falam yarda fahuwa shaytanun, yeyote mwenye kuombwa radhi akabembelezwa ili atakwe radhi na asiridhike mtu huyo, huyo ni ibilisi, shetani. Man isturdiya falam yarda fahuwa shaitan. Watu wanakubembeleza, watu wanakuangukia, wamefanya kila aina ya mambo yanayofaa yasiyofaa ili kutaka radhi zako, wewe unasema hapana. Falam yarda fahuwa shaitan, wa man istughdiba falam yaghdab fahuwa himarun. Na mwenye kukasirishwa alafu eti asikasirike, huyo ni punda. Yani watu wanafanya kukuudhi na usiudhike, wewe ni punda. Wanasema ulama, kwa sababu tabia za mwanadamu ana react. Ndio maana Mtume sala salam katika wasia wake kwa bwana mmoja alokuja akamwambia niusie, akamwambia la taghdab, maana yake ficha hasira zako, usikasirike, na ukasiriki isipokuwa kwa haki. Na ndio zilizokuwa sifa za Mtume, wa idha ghadibta fa innama hiya ghadbatun lilhaqi la dhighnun wala shahnau. Anasema Shauki, wa idha ghadibta, na ukikasirika ewe Mtume, fa innama hiya ghadbatu haq, hasira zako huwa za haki. Hukasiriki tu hivi hivi pale nyumbani, hukasirishwi tu na mambo yasiyokuwa na uzito, eti hajatia uzile katika supu ndio unakasirika wiki nzima. Kuna vitu vinakukasirika, vinakukasirisha kama mwanadamu, lakini ghadbatu haqqin, hasira za ukweli za haki, unakasirika kwa ajili ya dini ya Allah, kwa ajili ya jambo ambalo ni sahihi kabisa. Kwa hiyo anasema alhalimu batiul ghadab, mwenye hilmu huwa ni mzito wa hasira, lakini sariul auda. Ndugu zangu, hakuna siku inapita katika maisha, katika siku hizi ambazo tunaishi, bila kukutana ima simu za ndugu zangu vijana katika Uislamu wanaonishtakia matatizo mbalimbali, au tunaoonana nao wakanifuata kwa makusudio ya matatizo ya nyumbani kwao. Yaani halitokuchwa jua sijazungumza angalau kesi 5 au 6, na zote zinahusu majumbani mwa Waislamu katika matatizo yao. Hata juzi kijana mmoja alizunguka sana kuja kunitafuta hapa msikitini, akanikosa usiku tena mpaka amefika nyumbani kwangu. Hawezi kulala kama hajashusha mzigo uliokuwa katika kifua chake. Ukisikiliza mazungumzo yake yanafungamana na matatizo ya kinyumba. Na lau tutawasimamisha vijana wetu hapa wakueleze mtu kila mmoja matatizo yake, 95% Yeye na mkewe nyumbani, matatizo ya nyumba. Mpaka imekuwa kana kwamba hata ukiweka darsa, hata ukiwaambia watu ulizeni maswali, hata ukitaka kwenda kununua vitabu, mambo yote yanazungumzia mambo ya nyumba. Hata hawa ndugu zetu hapa wanaouza madawa, nikipita hapa na wasikia wanasema eka heshima ya nyumba, eka heshima ya nyumba. Kuna dawa hapa zinaambiwa zinaweka heshima ya nyumba. Yaani hakuna matatizo isipokuwa ni haya tu. Kwa nini imekuwa matatizo makubwa leo ni ya majumba yetu? Na yanaanza leo haya, lakini kuna mambo ndugu zangu yanakosekana kwa waoaji na walioolewa, kwa waume, kwa wake, kwetu sisi kama walinzi wa nyumba na wao kama walezi na wasimamizi wa nyumba pale majumbani. Sote tunakosa baadhi ya taalimu muhimu ambazo Mtume wetu Muhammad amezizungumza na amezifundisha, na ulama wakastambit katika mafunzo hayo ya Bwana Mtume kwamba nyumba yoyote ya Muislamu, na hili vijana wanisikilize vizuri kwa masikio ya nyoyo, nyumba yoyote ya Muislamu ikikosa nguzo nne, hiyo nyumba itakuwa kaburi, si nyumba. Na nyumba zetu wengi ni makaburi, ni pahala pa dhiki. Huwezi ukamwona mtu anasema naenda kupumua nafsi yangu isipokuwa nje ya nyumba yake, kwa sababu asbaha baituhu jahiman la yutaq, nyumba yake imekuwa jahannam. Na tunawaambia as-saidu huwa man saida fi baitihi, mtu mwenye furaha ni yule aipataye furaha yake nyumbani kwake. Vipi wewe ukaipate furaha kwengine sio nyumbani kwako? Bila shaka tahawala almanzilu ila jahimin, nyumba imebadilika, imekuwa sio nyumba tena. Mke amebadilika, sio wife tena, amekuwa knife. Na haya mambo tunayapata kwa vijana wengi ambao tumeoa na tupo katika maisha ya ndoa. Ni zipi nguzo nne hizo ili utengeze nyumba yako vizuri, uisimamishe, isimame nyumba, na hiyo heshima ambayo tunaitafuta iwepo? Lazima nguzo nne hizi ziwepo. Ya kwanza asabru, hii nguzo ya kwanza. Ismauha ayuha shabab, walakin ismauha biadhani alqulub qabla adhani aljawarih. Laqad analtuka udhnan ghayra wa'iyatin, Shauki anasema wa rubba mustami'in walqalbu fi samami. Sabr, subra, bila ya subra hakikisha kwamba matatizo yako yatakuwa hayana kikomo mpaka utaingia kaburini. Lan tadhuqa saadata zawjia, hautaonja hata uwe na mke mzuri kama mwezi, anang'ara kama jua, lakini kama hakuna hizi nyenzo kwa wenye nyumba majumbani, nguzo hizi hazipo, hiyo nyumba ni baitul ankabut. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa, hayuko peke yake, ana masahaba zake ndani ya nyumba ya Bibi Aisha. Fi naubatiha, inasemekana ni zamu yake, zamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na zaidi ya wake 10 ambao alikufa akiwaacha 9, 11 alikuwa nao. Sasa kuna zamu zile, leo anakwenda huku, kesho anakwenda kule, zika zamu wenye wake zaidi ya mmoja wanazijua zamu zilivyokuwa na matatizo yake na tabu zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko nyumbani kwa Bibi Aisha siku ya zamu yake, mara kinakuja kisahani. Nikisema kisahani, maana yake sio kisahani kitupu, kisahani cha chakula kinakuja katika nyumba ya Bibi Aisha ambako Mtume yupo, ambapo ndio zamu yake, lakini chakula hakikupikwa kwa Bibi Aisha, kinatoka labda kwa mke mkuu mmoja katika wake zake Bwana Mtume. Itizame hii picha, afu wewe mwenye wake wawili ambao unajua kero zao na joto la ukewenza, ije picha kama hiyo, uko nyumbani kwa mke fulani, alafu kuna kuja chakula kutoka kwa mke mwingine, alafu usikie hizo habari zake.
Lakini hivi ndivyo ilivyokuwa. Bibi Aisha anakiona kisahani cha chakula kinaletwa, ule ubinadamu na ghera ya kawaida ambayo Mtume sala salam kazungumza kwamba imo katika nyoyo za watu, ule wivu. Ni kitu gani hiki? Chakula kinatoka wapi? Kinatoka kwa mke mwenzako. Ala, yani sisi huko hatujui kupika. Kitu kama hicho kinatokea. Yeye ndo anajifanya hodari sana kupika, mimi sijui kupika. Alikipiga kofi kisahani kile kikadondoka, kikaanguka chini, kikavunjika vunjika, kisambaratika kilichokuwa ndani ya chakula kile. Hiki ni kitu ambacho ndani kina mafunzo makubwa, kimetokea na mambo mengine. Subhanallah, Mwenyezi Mungu subhanallah ameyakadiria yatokee katika nyumba ya Mtume ili tujifunze sisi wafuasi wa Mtume. Shababul muslimin, kabla hamjajua reaction ya Sayyidul Bashar Sayyiduna Muhammad ilikuwaje, naomba uniambie wewe, ingekuwa wewe ingekuwaje siku hiyo? Asa funganya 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 kila kitu, na huyu ndo mzuri wao kwenu, kwa sababu kwanza kafanya kitu ambacho wewe huko peke yako, wewe na yeye, kuna wageni wako, kuna watu pale. Wakati Mtume yupo na masahaba wake, ndo jambo lile lilitokea. Ina maana limetokea mbele ya watu, na pengine watu wamekuja pale, wale watu watasema nini? Khatibu wetu leo kafanya kitu ambacho hatujawahi kuona, kumbe zile hutuba zake zote ni bure. Mathalan, umekuja kwa khatibu, umepata haya mambo yametokea, alafu khatibu hajachukua hatua yoyote, ampewa limbwata bwana, mkewe kamkosea adabu mbele ya wageni wake, hakutikisa hata unywele. Jamaa hafai, siku zake zote bwana zifuteni, hafai. Lakini afanye nini? Alimtandika bao, liacha alama kwenye uso, katwangwa talaka 7, babako 2, mamako 2, shangazi yako 1, mdogo wako 1.5, na wewe mwenyewe 3. Yaani hichi ndicho kinaofurahisha watu, kuna yeye bwana jamaa hataki mchezo, hataki maskhara yule. Anasema nimekuzawij au umenizawij? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akasema okota okota, akatuma ikakotwa ile chakula kile, akasema lete sahani nyingine badala ya hii irudishwe ilikotoka. Ataona kule labda imepata ajali au kuna kitu chochote, inarudishwa nyingine. Alafu anawaambia waliohudhuria, gharat ummukum, gharat ummukum, gharat ummukum, mama yenu amesikia wivu, mama yenu ameona wivu, mama yenu ameona wivu. Salawatu rabbi wa taslimatuhu alaika ya Rasul Allah. Angalia khuluq za Bwana Mtume. Sasa unatafuta hilmu. Hilmu ni kitu gani? Mtume ndo sayyidul alhilmu, na Mwenyezi Mungu amemjalia mtume wetu iwe ni qudwa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswa au iswa katika qiraa kingine, hasana, kigizo, kigezo chema, ruwaza njema. Anasema msishangae mama yenu ubinadamu, nafsi, ana nasibi yake huyu, ana fungu lake, ana sehemu yake katika ubinadamu. Kaona wivu tu, hakurudishwa nyumbani, hakutwangwa talaka, hakupigwa kofi. Akatafsiri Mtume kuambia kilichotokea ni nini. Lakini pia kuna mafunzo mengine ndani yake hapo, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukaa akakaa kimya kwamba jambo lile limetokea akaacha bila kulizungumza, kwamba litatokea, kisahani kimepigwa na chini, chakula kimedondoka, alafu akae asiseme kitu chochote. Pia haitowezekana mtu kusema chochote. Kuna watu wengine hawaamui, hawachukui hatua yoyote na hafanyi jambo lolote. Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli reaction yake haikuwa mbaya, hakunyanyua kofi, hakutukana, hakupiga mtu, Lakini alicomment, alitoa takrir, alitoa ripoti nzima ya kile kitu kilichotokea. Nini kilichotokea? Ambia gharat ummukum, mama yenu kaona wivu. Ndugu zangu, asabru, na hapo kuna funzo la subra. Kisha nguzo ya pili lazima iwepo ili nyumba isimame. Anasema ulama, nguzo hii ataghaful. Ataghaful, kujifanya umeghafilika, kujifanya huoni, kujifanya husikii. Lazima mwanamme kijana ndani ya nyumba yako, mara nyingine ujifanye hujasikia, mara nyingine hujifanye hujaona, mara nyingine hujifanye hujui. Ataghaful. Wanasema kuna kitu kinaitwa aljahlu. Aljahlu, ujinga ni kitu kibaya sana ujinga, na kila mmoja anaukimbia. Inni aidhuka an takuna min aljahilin. Hata mitume unaambiwa usije ukawa miongoni mwa wajinga. Atajahul. Lakini bisaidi ya ujinga kuna kitu kinaitwa kujijingisha. Atajahul, hii ni sifa nzuri. Aljahlu ni sifa mbaya, lakini tajahul, kujifanya mjinga. Kujifanya mjinga sio sifa mbaya. Sasa nikisema ataghaful, kujifanya umeghafilika, ni sawa sana atajahul. Sio kila wakati unakuwa smart pale nyumbani, sio kila sisi unaonyesha ulivyokuwa na akili, sio kila wakati unaonyesha ulivyokuwa mwanamme, wewe hushindiki. Mara nyingine shindwa, mara nyingine jifanye mjinga, mara nyingine jifanye huna akili, mara nyingine jifanye mpumbavu. Zote hivi unajifanya kwa sababu laisa alghabiyu bisayyidi qaumi bal sayyidu qaumihi man yataghaba. Mshairi wa Kiarabu anasema laisa alghabiyu bisayyidi qaumihi, mjinga siye anayekuwa bwana katika jamii yake. Mjinga hawi bwana, hawi sayyid katika jamii yake. Bal sayyidu qaumihi man yataghaba, lakini anayekuwa bwana katika jamii yake ni yule anayejifanya mjinga. Kwa hiyo kuwa mjinga na kujifanya mjinga ni vitu viwili tofauti. Sasa unapojifanya mjinga, kuna mambo yanasalimika pale nyumbani. Jifanye hivyo. Shuraihul Qadhi, mmoja katika makadhi walioacha athari katika Uislamu, Shuraihul Qadhi anasema siku moja walipanda wanawake wawili kwa ajili ya kutoa statement fulani. Walipokuwa wanashuka, mmoja katika wale akatoa sauti ya kuvunja udhu. Sauti ya kuvunja udhu nyote mnaijua. Mwanamke yule alipotoa sauti ile akaona haya, na mwanamke akipatwa na haya anaweza hata akadondoka. Aliposhuka Shuraihul Qadhi akamuuliza, masmuki, unaitwaje bibi? Bibi akataja jina lake, fulani bin fulani. Shuraih al-Qadhi akamuuliza tena mara ya pili, akajifanya kama hajasikia, akamuuliza tena, masmuki, unaitwaje? Na kuuliza. Bibi akanyanyua sauti akasema, fulana bint fulani. Shuraih al-Qadhi akamwambia, irfa sautaki masmuki, nyanyua sauti yako, mbona sikusikii, unaitwa nani? Yule mama alipoona vile akamnong'oneza mwenzake, akamwambia, alhamdulillah, ile sauti hakuisikia. Ile sauti ile ya kuvunja udhu hakuisikia, kumbe mwenyewe masikio yake mazito. Angalia, ananiuliza mara ya tatu, mimi nanyanyua sauti, ananiambia bado hajasikia. Kama hajasikia hiki nilichokisema, na ile sauti pia itakuwa hakuisikia. Huu ni mfano wa kujifanya husikii. Huu ni mfano wa kujifanya mjinga. Huu ni mfano pale nyumbani wewe unajifanya smart, kwamba I'm smart enough kujua kila kitu, mke mimi hanibabaishi. Kuna mambo mengine hutakiwi kuwa smart kiasi hicho, ndio unaharibu. Kama hujui ndio unaivunja nyumba yako kwa mikono yako. Tajahal, sio kila kitu una tahqiq, unajifanya kama CID wa nyumba ile. Mambo mengine yafanye Anasema kuna bwana mmoja alitumiwa SMS, lakini akaitizama SMS akajua ni mkewe ndo anayetuma zile SMS. Wanawake wanakuwa hivyo mara nyingine, anakupigia au anakutumia message kukujaribu kama we ni mtu wa wanawake wengi au vipi. Anakutumia, mimi nakupenda sana, nakutaka, mimi nakufa, mimi silali kwa ajili yako, afu wewe unajibu. Sasa mkewe ndo kamtumia. Mwanamume akajua, kwa sababu anajua hizi hati kwa namna anavyoandika, huyu mke wangu huyu. Lakini na yeye akajitoa fahamu, akamwandikia, bwana nisamehe sana, mimi nampenda sana mke wangu, mimi siwezi kuwa na wewe, mimi siwezi kuishi bila ya mke wangu, hakuna mwanamke yoyote atakayenibabaisha zaidi ya mke wangu. Kumbe mkewe anamjua kama mkewe. Akituma inakwenda ile wiki nzima, mke wangu bwana, mimi hawezi mwanamke yote akachukua nafasi yake. Mwisho akatafuta mambo yanayomkera kwa mkewe, akajua mke wangu ana weakness fulani na matatizo fulani. SMS ya mwisho akamtumia yule mwanamke, akamwambia, wallahi mimi mke wangu sasa hivi nimempa mwezi mmoja tu, kuna mambo ajirekebishe. Kama hatojirekebisha nitakufikiria kukuongeza mke wa pili wewe, kwa sababu mke wangu nikiamka asubuhi chai yenyewe haniandalii, mimi naenda kazini, nikirudi hashughuliki na mimi kabisa. Hapa kuna dadangu mimi hamwamkii kabisa, anamdharau. Familia yangu haioni kama ni ya kwake. Nimempa mwezi tu, asipojirekebisha naingiza chuma kingine na wewe ndo mwenyewe hapa. Anasema mwezi haukufika, mabadiliko yalikuwa makubwa pale nyumbani. Mwanamke amka tu saa 12 asubuhi chai iko tayari, alafu akitaka kutoka anaenda mpaka chumbani kwa dadake, anaenda kumbusu dadake mume, anaonyesha upendo, anamwalika mama wa mumewe. Mabadiliko yalikuwa makubwa. Sasa hii maana yake ni tajahul. Kuna vitu wewe unajua lakini hutaki kujifanya unajua. Hakumwambia we nini bwana, mimi ni mwanamume, mimi natambua kila kitu. Hii tajahuli haipo kwa vijana. Kijana maadamu anajiona yeye ndo kenda Ulaya karudi, basi amekuwa yeye smart kuliko mtu yoyote mwingine ulimwenguni. No, kuna ilmu nyingine wewe hata uende Urusi, hata uende Cuba, hata uende Japani, huwezi kuzipata. Utazipata kwa Habibul Haq wa Nabiyu al-Khalq Muhammad ibn Abdullah. Nazo ni tabia hizi, at-taghaful, kujifanya husikii. Hii ni nguzo ya pili. Nguzo ya tatu, as-sabru, at-taghaful, al-fadlu. Al-fadlu, hii nguzo ya tatu hii. Al-fadlu, yani mtu yoyote huwa ana mambo mawili, ana mabaya, ana mazuri. Mtu yoyote ana janibi ya mambo unayapenda na mengine unayachukia. Hawezi mtu akawa moja kwa moja ana mazuri, moja kwa moja akawa na mabaya. Mtu anakosea. Ndio mshairi anasema, man dha alladhi ma saa qat wa man alladhi lahu alhusna faqat. Ni nani yule ambaye hajawahipo kukosea hata siku moja? Na ni nani yule ambaye katika faili yake kuna mazuri matupu, mema matupu? Hakuna. Aso hili ana lile. Na wewe pale nyumbani, kama wewe unavyomtuhumu mkeo ana matatizo moja mbili tatu, na wewe una ya kwako. Sasa kitu kizuri alfadlu ni kutafuta yale yaliyokuwa mazuri ukamwenzi nayo. Ndugu zangu, wake zetu wana mambo mengi mazuri. Utamwona anakoroga ugali, mtoto yuko mgongoni au kamkamata hapa, anapika na mtoto amemkamata. Na hapo hapo sio kupika tu, anamtizama mtoto wako ameshatoka shule, anamfanyia nini? Kuandika homework. Hapo anafanya kazi ngapi? Tatu kwa wakati mmoja. Anapika, kabeba mtoto na anamtizama Ishrafu afanye hesabu au aandike kazi ya nyumbani kwake, ya shuleni kwake mtoto. Na bado hapo hapo anaongea na simu kumsikiliza mamako wewe, shida zake ngapi.
Mambo manne ingekuwa wewe ungekuwa mwenda wazimu kwa mambo ya pale nyumbani. Hapo hapo yuko mwingine mdogo wake amejichafua, nyumba imekuwa hai, mazingira yameharibika. Ahakikishe akamsafishe yule, ili wewe ukiingia unasikia nyumba inanukia badala ya kunuka. Wake zetu wana mambo mengi mazuri. Sasa we kijana, yatizame haya tu upande wa mambo mazuri, uangalie ingekuwaje wewe bila ya yeye pale nyumbani. Ukifika chakula tayari, ukifika nyumba safi, chumbani kumependeza, kila kitu ni kizuri, ni yeye kazi yote ile. Angalia ule uzuri wa mambo mengine yaliyokuwa mapungufu. Sasa ndo inatakiwa ile taghaful, ghafilika nayo, yafungie macho maadamu kuna mengine mazuri. Anasema la yafrakanna ahadukum mu'minun mu'mina in radiya minha in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Anasema usimkate pande mu'min mwenzako kwa sababu ya tabia. Ikiwa kuna zilizokuwa hazikukuridhisha, ziko nyingine za kukuridhisha, ziangalie zile nzuri zaidi, lakini sio kwa sababu ya kuchukiana, kwa sababu ya baadhi ya kasoro. Hakuna asiyekuwa na kasoro, sote kila mmoja na kasoro zake. Kwa hiyo angalia upande wa uzuri zaidi, hilo jambo hilo. Nguzo ya mwisho ya nne, ataghafur. Kwa hiyo tumekuwa asabru, alfadlu, ataghafulu, ataghafuru, wara ataghafur. Ataghafur ni nini? Mara nyingine mnakosana na mkeo, mnasuluhishana. Mkisuluhishana, ina maana ule ukurasa umekunjwa, mmefungua ukurasa mwingine mpya. Kuna baadhi yetu sisi ikija ikitokezea tena matatizo, mkasuluhishwa, ule ukurasa uliokuwa umefutwa ule unafufuliwa upya. Wewe si ulinikosea siku fulani, wewe unakumbuka siku zile? Siku zile zimepita, hayo mambo yameshakwisha. Iftahu safhatan jadida, usitaje tena mambo ambayo mlikosana kweli mkasuluhishwa na mkarudi. Sasa tena kufufua makaburi hayo kunahitaji nini? Na sote wanawake na wanaume hayo mambo yapo. Mwanamke ukija ukimkosea jambo, hata msuluhishwe na nani, siku ukija ukimuudhi tena lile litarudi upya. Hii sio taghafur. Sameheaneni, futeni kabisa yaliyopita, si ndwele. Waswahili wanasema angalieni mengine yale elefat mat, Waarabu wanasema past is dead, yaliyopita yameshakufa. Msianze kufufua fufua mambo yaliyo. Ndugu zangu, bila ya kuwa na nguzo nne hizi mambo yataharibika. Lakini hapa mada yetu kuu, alhilmu wal ana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Ali Imran, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة شفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف. الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اصلح ولاة المسلمين وخذ بأيديهم إلى ما فيه الخير والصواب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.